Ulimwengu wa roho unarespondi kwenye utambulisho. Ulimwengu wa roho haujali sana unachokifanya, ila unajali sana mamlaka iliyo nyuma ya jina lako. Fanya jambo lolote kwenye ulimwengu wa roho, falme za giza zitauliza wewe ni nani, ama unafanya kama nani. Manake wameachana na hichi unachokifanya, wanataka kujua kwa nini unafanya, unafanya kwa mamlaka gani. Ndio maana Yesu alipokuwa anatenda miujiza, walihoji mamlaka iliyo nyuma ya kila anachokifanya. Hawakuhangaika sana na anachokifanya, lakini walimuuliza kwa mamlaka ya nani unafanya mambo haya? Manake wanatafuta jina. Ndio maana leo unaweza ukamjibu mtu jambo fulani, alafu akakuuliza unanijibu kama nani? Manake kaachana na lile jibu lilomjibu, anakuja kuhoji umemjibu kama nani, aone kama jina lako linalingana na kile ulichomjibu. Ukimwambia mimi fulani, akishajua okay, kumbe ni fulani, basi ndio maana umenijibu hivi, kwa hiyo anatulia. Lakini akigundua jina lako halina uwezo wa wewe kumjibu kama ulivyomjibu, my friend, utakalishwa chini na utafanywa kitu mbaya. Ulimwengu wa roho unauliza wewe ni nani? Kawaulize wana wa Skewa. Wana wa Skewa haikujarisha sana namna walivyomkemea yule pepo, lakini yale majini yaliwauliza kwamba okay, huyo Yesu mnayekemea kwa jina lake tunamjua, na huyo Paulo mliyemtaja tunamjua, ninyi ni akina nani? Manake swala la kutukemea achana nalo, swala la tunachotaka kujua wewe ni nani kwanza. Manake kama wangejitaja na jina lao likaonekana kwenye ulimwengu wa roho lina hiyo nguvu inayowaruhusu wao kukemea yale mapepo, basi yale mapepo yangeondoka. Lakini yale mapepo yalikuja kugundua hawa ni hawana utambulisho wa aina yoyote kwenye ulimwengu wa roho, hawajulikani.